Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unayenitazama kwa channel yetu ya Sheikh Mwaipopo TV, tupo katika jiji la Arusha, Geneva ya Afrika. Bado tunaendelea tena na mjadala wetu leo. Tena amerejea mchungaji au mwinjilisti, sio mchungaji. Mchungaji tukimwita hapana, huyu ni mwinjilisti, ni mhubiri wa makanisa ya kilokole Tanzania, na yeye anatoka katika familia za wafugaji, na familia za wafugaji asilimia yao au asili yao hawana Ukristo wala Uislamu.
Ndio, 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 ndio.
Wakristo ni wachache, Waislamu ni wachache. Lakini huyu kijana yeye ni Mkristo, ni mwinjilisti, yani mhubiri. Amekuwa anahubiri Ukristo wake, lakini amekuwa anakereketwa, amekuwa akinitembelea kwa vizuri. Leo amerejea tena baada ya kutoka kanisani, anayo Biblia yake, anahitaji tuendeleze mjadala wetu. Muislamu, tega sikio. Lakini toe nasaha tu kwamba kuna binti moja amecomment jana kwenye YouTube yangu katika mazungumzo yetu ya awali, anasema naona kama sanaa, naona kama ni wale wale. Labda nikwambie mama, hebu na wewe cheza sanaa, cheza sanaa utapata watu. Lakini tu nikutaka nikwambie haya mambo yanahitaji uwezo mkubwa wa kufikiri, yanahitaji uwezo mkubwa wa kufikiri. Wewe katafute Muislamu ukae naye uzungumze naye, mbatize au msilimishe, hiyo hiari yako. Lakini wacha sisi tufanye kazi inayotakiwa kufanywa na tufanye yale wanataka Mungu tuyafanye, sababu watu wengi wamezoea waone watu wanashikana mieleka barabarani, wanakimbizana, ni ushamba tu. Dini haiendeshwi hivyo. Ndugu yangu, mimi nikupongeze sana. Hakuna dini inayoendeshwa kwa mapanga wala kwa marungu. Dini inaendeshwa kwa amani, kwa kutafakari, kwa kusema, na una hiari ya kuchagua dini kwa Mkristo au Muislamu. Lakini kwa Mungu, kama nilivyokuambia jana, katuumba tuwe na dini moja ya Islamic. Lakini ni hiari yako, Mungu hakulazimishi, ila wewe mwenyewe ndio unalazimika kuona yapi aliyosema Mungu ni yafuate. Hata katika maisha kuna watu wanazini, wanaiba, wanafanya ujambazi, wanafanya ushirikina, mambo mengi, lakini Mungu hawalazimishi warudi wafanye mema, ni hiari yao. Kwa hiyo nakukaribisha tena ujitambulishe, alafu ulete mantiki yako. Leo umerudi kujadili nini, kukubali nini, kubisha nini au kuuliza lipi? Karibu sana mwinjilisti.
Asante, asante sana, asante sana Sheikh Mwaipopo kwa ukaribisho wako tena.
Naam.
Nimekuja hapa tena leo siku ya Jumapili mchana huu kwa sababu kidogo nilifikiria nikasema yale mazungumzo ya jana tulivyozungumza, nikaona kama kuna kitu kidogo ninakielewa. Kwa hiyo nikasema wacha leo nirudi tena. Ndio maana nikakupigia simu nikakuuliza kama una muda, ndipo nimekuja sasa, kwa sababu nimepata kibali tena kwako, kwa sababu umenipa pia muda. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kukubali kukaa nami kwanza. Na Sheikh Mwaipopo, kama unavyoniona nimekuja hapa kwa ajili ya kitu kimoja tu, kwa sababu swala la imani ni kuelimishana tu, na nimeangalia hakuna tofauti kama jinsi maandiko ulivyokuwa unayasema,
Weka karibu mdomoni.
ndio kama maandiko jinsi yalivyokuwa yanasema kutoka kwenye Qur'ani na kutoka kwenye Biblia.
Naam.
Kwa hiyo nikaona hamna kama utofauti, na nikaona kweli ni Mungu mmoja, hakuna Mungu tofauti ambaye tunamwabudu kwa Waislamu na Wakristo.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ndio maana nimekuja leo kuweka mambo sawa baina yetu sisi au baina yangu na wewe pia. Asante.
Okay, sasa hoja yako hasa ni nini? Unaamini kwamba Mungu ni mmoja?
Ndio naamini kwamba Mungu ni mmoja.
Unaamini Muhammad ni mtume na Yesu ni mtume?
Ndio naamini Yesu ni mtume na Muhammad ni mtume.
Naam. Na unamwamini kwa kumsoma katika vitabu au unaamini kwa kupandikizwa tu imani?
Naamini kwa kusoma katika vitabu na pia ndio kwa kusoma katika vitabu, kwa kuangalia aya tofauti kwenye Biblia na kwenye Qur'ani pia.
Ndiyo. Biblia. Vizuri, vizuri, vizuri sana. Ndugu yangu unayetazama, Tazama Mungu anavyofanya muujiza wake, anafanya miundombinu yake. Huyu mwinjilisti sio mtu mjinga. Mwinjilisti ni mtu anayesikilizwa, anayesikilizwa na watu na jamii na ndugu na binadamu wote. Leo anakuja anakiri kwamba hakika nimeamini Mungu ni mmoja, na hapa ametoka kanisani. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
uko tayari kumwamini Mungu kwa kusilimu?
Ndio, pia
Au kuna swali lolote kwanza unataka uulize alafu uingie katika dini ili uwe mwepesi? Naona hapo na Biblia.
ndio nina Biblia ili kupata tena maneno mengine zaidi ili kupata uhakika kabisa na kukubali.
Vizuri. Unataka uhakika wa lipi ili ukubali kwamba uingie katika Uislamu?
Asante. Uhakika wa kwamba kutoka kwenye Qur'ani na kutoka kwenye Biblia kwa maandiko zaidi, pia na hata wanaosikiliza nao wawe na uhakika na wawe na maneno pia.
Sawa, sisi Waislamu tunasema Yesu mtume. Na nitasoma andiko moja katika Biblia katika Yohana 8:40.
Asante. Naomba utufungulie Yohana 8:40.
8 ndio Yohana 8:40, japo kwa macho yangu hayaoni vizuri lakini nitajitahidi na wewe tusaidizane kufungua 8:40 Yohana hii hapa. Hii Yohana, twende mbele 7 8 hiyo hapo.
Ndio. 40 hii hapa.
8:40. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Yesu anasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu niliyowaambia iliyo kweli nimesikia kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu anasema yeye alikuwa anasikia maneno kutoka kwa nani? Kwa Mungu.
Ndio.
Na yeye ni nani? Ni mtume. Hii ni ya kwanza inatudhihirishia Yesu ni mtume. Sawa eh?
Ndio.
Tunakwenda Yohana 17:3. Tunaanza 17:1 Yohana.
17.
1. Yohana 17 hii hapa.
Ndio.
Yesu anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake mbinguni kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwana wako ili mwana wako naye akutukuze wewe. Yesu anasema atukuzwe yeye ili na yeye atukuzwe na Mungu. Sawa?
Ndio.
Anasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na tazama Baba, na mtukuze mimi pamoja nawe. Kwa hiyo Yesu bado katika andiko hili, ndugu yangu, anasema yeye ni mtume tu. Na katika Qur'ani sisi sura ya 61 aya ya 6 Mwenyezi Mungu anasema, nawakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariamu kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu.
Ndio.
Kwa hata Qur'ani inathibitisha Yesu ni mtume, sio Mungu. Kwa mimi ningekuomba bila kuchelewa, usitishwe na walimwengu. Dunia inapita, lakini maneno ya Mungu hayapiti. Dunia inakwisha, maneno ya Mungu hayaishi. Utakapoingia katika imani na itikadi hii ya Kiislamu na njia hii ya kweli ya haki, maisha yako yote yatakwenda kusimama. Lakini hayasimami kwa utajiri, yatasimama kwa kutenda haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Naomba kwanza utamke shahada, alafu kuna mambo nitakueleza kuhusu Uislamu. Uko tayari?
Ndio, nipo tayari.
Vizuri, wala hatukubatizi, ni maneno tu machache. Ni simple question, simple question. Ni maswali machache sana. Sasa naomba naam.
Asante. Kingine hapa nilitaka kuuliza kwa sababu swali langu liko hivi. Kwa sababu sasa hivi mimi bado ninasoma na ninasomeshwa na kanisa, na pia kusomeshwa na kanisa ni kwa sababu ya ndoto nilizonazo na malengo nilionayo. Kwa sababu pia ukiangalia katika familia yetu ni Wakristo na nimekulia katika familia ya Ukristo, na ndio maana kanisa ndio inayonisomesha, kwa sababu nina ndoto pia ya kuja kuwa mtu mkubwa baadaye wa kanisa, askofu. Kwa hiyo nitapokuwa Tayari kujiunga na nyie au na Uislamu. Je, usalama wangu utakuwa wapi na elimu yangu nitaiweka wapi? Maana nasikia huwa Waislamu hamsomi na hamwangalii sana elimu. Kwa hiyo hebu nisaidie kwanza hapo.
Ni swali zuri aliyekuambia Waislamu hawasomi. Nafikiri anasema tu wasome kinadharia, lakini brother, Uislamu ndio unaamrisha watu wasome. Na kama we Mkristo umechukua sera ya kusoma, basi umechukua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Elimu ni kitu muhimu. Kwanza nikupongeza kwa kuifuata elimu.
Asante.
Ya, elimu ni kitu muhimu sana, na Waislamu tunatakiwa tusome na tunasoma. Na la pili, usalama wako kwanza unaposilimu, maisha yako yote unamwachia Mungu, unamwachia binadamu, unamwachia Mungu. Na usalama wako wote binadamu hawezi kukulinda, analinda ni Mungu. Binadamu hawezi kukulinda wewe, maisha yako atakulinda ni Mungu tu. Na utakaposilimu kuanzia sasa dakika hii, Mungu anakusamehe dhambi. Una dhambi hata moja, unaanza upya. Kwa yote uliyoyafanya kule kwa ujinga, Mungu anakusamehe. Naomba usipoteze muda, nifuatishe kwa maneno haya. Uko tayari?
Ndio, nipo tayari Sheikh Mwaipopo.
Aya, sema bismi Allahi Rahman Rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume na Yesu ni mtume
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume na Yesu ni mtume
na si Mungu wala mwana wa Mungu wala mtoto wa Mungu wala mtoto wa Mungu.
na si Mungu
Wewe unatakiwa useme sasa wala mtoto wa Mungu.
wala mtoto wa Mungu.
Vizuri. Sasa kwa maneno hayo tu umeshakuwa Muislamu. Hakuna kubatizwa wala kuwekewa majivu. Lakini la kimsingi unachotakiwa kufanya hapa, ulikuwa unaitwa nani mwanzo?
Naitwa Yefta
Yefta nani?
Zakaria.
Okay. Yefta Zakaria. Yefta Zakaria. Sasa Yefta Zakaria, sisi tuna majina mazuri. Tuna Abdallah, tuna Ramadhani, tuna Ayubu, tuna Shabani, na ndio mwezi wa Shabani huu. Ukisha Shabani tunakwenda Ramadhani, tunafunga. Sasa unachagua jina gani, Shabani au Ramadhani?
Labda ungenipa Ayubu.
Ayubu.
Kwa sababu pia Ayubu mnaye.
Ayubu na kwenye Biblia yumo.
Ndio. Itakuwa nzuri zaidi.
Okay, karibu sana bwana Ayubu.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Karibu sana.
Asante sana Sheikh Mwaipopo.
Umechagua maamuzi mazuri, maamuzi yenye baraka na maamuzi makubwa. Sasa labda Ayubu, nikueleze, umekuwa Muislamu.
Ndio.
Uislamu hautaki uzinifu, hautaki wizi, hautaki uongo, hautaki fitina, hautaki ushirikina. Na Uislamu hautaki kuua. Lakini kubwa Uislamu nataka kusoma.
Sawa.
Kama ulivyosema kusoma, kusoma, kusoma. Na la mwisho nikuhusie, umesilimu. Usiwafate Waislamu. Soma ujue dini, ufate kitabu.
Sawa.
Soma ujue dini, ufate kitabu. Sio ufate maneno ya Waislamu. Hawa Waislamu hawa wasikudanganye. Wasikudanganye kabisa. Ukaona Muislamu anakula nguruwe, Muislamu anazini, Muislamu anaiba, Muislamu mnafiki, mshirikina, ukasema hii ndio dini. Hata umuone anafanya ana ndevu mpaka kwenye kifua, mwambie sio dini.
Sawa sawa.
Wewe angalia kitabu tu. Muislamu si malaika, ana nafasi ya kufanya machafu na kufanya mema. Anapokuamrisha jema fuata, anapokuamrisha baya mwambie mimi siko na wewe. Na la mwisho ni kwamba shekhe wangu, umeingia katika dini ya mitihani. Mitihani lazima itakupata. Utapata na misukosuko, utalala njaa, utasimama, utafanyiwa hivi. Wewe yote mwachie Mungu. Umenielewa?
Ndio.
Ya, yote mwachie Mungu. Sasa umekuwa kiumbe kipya. Lolote takalokuwa, Waislamu tuko na wewe. Na kuanzia sasa naomba Waislamu duniani kote, mnayemuona kijana amekwisha kuamini Mungu na Mtume. Waislamu kote duniani, katika sura Toba sura ya 9 aya ya 111, Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema innama sadaqa, hakika sadaka. Sura ya 9 sura Toba aya ya 111 kasema sadaka wanapewa watu hawa walimasakina walifukara, maskini sana Mungu anataka wapewe, na watu walio mafukara sana Mungu anataka wapewe, na wale wanaozikusanya.
Na wale wanaokusanya amana hiyo Mungu anasema wapewe. Na wale ambao wanaingia katika dini ya Mungu, Uislamu wa Kiislamu, Allah anasema wapewe. Usipoteze muda, zaka yako, sadaka yako, mali yako. Hawa ndio watu wa kuangalia. Kijana amesema hataki makuu, familia yake inaweza kumtenga muda wote. Kijana anataka kusoma, asome, aende nje, asome ndani ya nchi, ili awe mtu mkubwa katika dini, sio mtu mkubwa kimamlaka, kielimu. Kwa sababu watu msianze kutoa macho lao, kasilimu anataka cheo. Hahitaji cheo chochote. Kama cheo amesilimu anacho, na alikuwa analelewa na kanisa. Kwa hiyo angalieni ndugu zangu waumini, namna gani Mungu anavyothibitisha ukweli na haki. Sasa basi, mimi nikupongeze sana Sheikh, nikupongeze sana, nikupongeze sana na sana na sana na sana, nikupongeze sana, nikupongeze sana na nikupongeze sana kuliko sana.
Sawa. Sawa sawa. Asante Sheikh.
Karibu sana.
Asante Sheikh. Asante.
Welcome my friend.
Thank you, thank you.
Welcome, welcome, welcome.
Thank you.
Okay, thanks. Muislamu unayemtazama, hii ni neema katika jiji la Arusha. Ni neema kubwa sana. Wala hatutumii nguvu, hatutumii upanga, hatutumii bunduki, hatutumii chochote, wallahi billahi. Tunatumia maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaamini, wanaingia katika haki. Wewe uliyelala, uliyefuga ndevu umelala, umevaa kilemba umelala, umevaa vyovyote umekaa. Hao watu wanaingia ndani ya dini, wanahitaji support. Kama nilivyokueleza kwamba Jumapili ijayo na Jumamosi ijayo nitakuwa na dialogue kubwa sana debate. Tunachohitaji ni msaada wenu Waislamu. Changieni tukamilishe mkutano huu katika mji wa Arusha. Changieni tukamilishe mkutano huu katika mji wa Arusha. Waislamu wote wake kwa waume, namba yetu ya WhatsApp yetu inapita hapo, na hiyo ndio M-Pesa na ndio hiyo hiyo ambayo unaweza ukatuma kwa sadaka yako. Tunahitaji michango yenu ya hali na mali, tufanye kazi ya Mungu. Nyinyi kuleni, laleni, fanyeni, lakini sisi tunayo haki kila Mwaipopo ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine mmekaa, lakini hatuwezi wote tukatoka, hatuwezi tukalaumiana. Lazima liwepo kundi miongoni mwenu linaloamrisha mema na kukataza mabaya. Na hii ndio kazi walioifanya manabii, kuhubiri, kufuata mtu mmoja mmoja, kutembelea watu wengi. Na la mwisho niseme kwamba hebu tupunguze tena, narudia tena, kulaumiana. Kwa kweli tulipofikia ni pabaya sana Waislamu, sijui tunajenga nini jamii. Hata watu wanaingia katika dini sijui tunawafundisha nini sasa. Jana nilikuwa nafungua YouTube yangu, nimemwona bwana mmoja anajiita Salafi, yani wema waliopita. Huyu bwana mpaka anafikia kuzungumzia watu waliokufa. Jamani, mimi sijawahi kuona kwa kweli. Wallahi bilahi, unamzungumza Muislamu mwenzako aliyetangulia mbele ya haki, unazungumza madhaifu yake. Jamani, mimi sijawahi kuona dini ya namna hii, sijawahi kuiona mimi. Sijawahi kupata mafundisho ya namna hii. Kuna watu pale Mombasa na Dar es Salaam wanaojiita masalafi. Hawa ni watu hovyo sana hawa. Nimemwona anamzungumza Sheikh Abdul Logo pale Mombasa. Abdul Logo alikufa, alipigwa bunduki. Kama alitenda mema yeye na Mungu wake, kama alitenda madhaifu yeye na Mungu wake, ameshakufa. Hiyo ni chuki ya namna gani jamani? Hebu fikiria mtu kama anamzungumza Muislamu wenzake kwa chuki, ameshakufa. Hivi wewe ambaye sio Muislamu atakusalimisha mtu kama huyo? Kwa sababu tuzungumze ukweli, kama mtu anazungumza Sheikh Abdul Logo, anasema Abdul Logo alikuwa Muislamu wenzake, ameshakufa. Huyo aliyebaki anamzungumza kwa ubaya. Hivi wewe usiyekuwa Muislamu, huyo mtu atakusalimisha kweli? Kama anaweza kumzungumza Muislamu wenzake kwa ubaya, kwa ukali na ameshakufa, wewe usiyekuwa Muislamu atakusalimisha? Wewe ni kwamba ni mtu mbaya kabisa kabisa huyu. Kwa hiyo nyinyi watu wa Salafi nyinyi, alafu nimemwona mtu mmoja yuko pale Nairobi Jamia Mosque, yaani wallahi mpaka nikashangaa kwa kweli, nikasema hao ndio wasomi wetu wa dunia. Anasema ni doctor, ana PhD, yani ana doctorate. Lakini ukisikiza maneno yake utafikiri mtoto wa mtawasi, mtoto wa thanawi. Yaani utasema kwamba ni mtu wa thanawia ndiye anayezungumza maneno yake ya ovyo kabisa, yani ya ovyo. Alafu sasa watu wanaona ndio shekhe anayefundisha watu dini. Jamani, hivi mnasoma nini? Hata hizo doctorate zenu mna doctorate nini? Doctor, hebu sikilizeni madoktori wenzenu walio kwenye hata kwenye imani zingine. Nimemsikia bwana mmoja tena Mombasa anamtukana Sheikh Yusuf Abdi pale Mombasa. Mimi nazungumza ukweli, Yusuf Abdi mimi simjui, Nilimkuta siku moja pale Mtwapa, nikamkuta pale Nyali, nikazungumza msikitini kwake, lakini sina mahusiano, lakini namjua ana mema naye mbele ya Mungu. Yusuf Abdi alizungumzia kuhusu mafuta yaliyoko ardhini katika nchi za Kiislamu. Akasema waliozindua mafuta haya kuja kutuchimbia ni wasiokuwa Waislamu. Kwani kasema uongo? Ni maneno ya kweli. Tusipende kuwa tunakataa ukweli. Tatizo letu tumebeba propaganda, ndio tunasema dini. Hivi kwa akili ya kawaida Yusuf Abdi anaweza akatokana na Uislamu? Dini yake yeye, hata kama unasema hana elimu, kakaa Sudani miezi 6, hata akae Sudani mwezi mmoja. Wacha hiyo miezi 6. Mwezi mmoja unatosha. Wao akaacha msikiti akaenda msikiti, sawa. Nyinyi mbona mnaagizwa mapesa kutoka kwa Waisraeli? Nyinyi mbona mnatumia mapesa kutoka kwa Mayahudi? Sababu sidhani kama kuna Muislamu anaweza kukupa pesa mtu mjinga muhuni kama wewe unaendelea kutukana Waislamu wenzako. Unashambulia mashehe wenzako. Oh, kwa nini ajiite yeye shehe? Kwani kujiita shehe ni dhambi? Kwa nini ajiite yeye ulama? Kwa nini asijiite ulama kama ana elimu? Ulama ni mtu mwenye elimu. Sasa akijiita mimi ni ulama ni kosa kwani? Oh, waliokuwepo kujisia au kujiita ulama sawa, kujiita wao, lakini je, kujiita ni dhambi au ni kosa? Acheni husda. Acheni husda nyinyi masalafi, acheni husda nyinyi fitina wakubwa. Mnawashambulia watu wanaofanya kazi ya Mungu. Yusuf Abdi Mombasa kafanya kazi. Kwa nini unasema Yusuf Abdi hana mema? Ana mema mengi sana Yusuf Abdi. Anayo mema mengi kwa Waislamu na hata kwa wasio Waislamu. Anayo mema. Hivi mnafikiri hata Uislamu ndio umetufundisha ujinga? Na yeye Yusuf Abdi mimi sikumsikia ametoa kasoro Qur'ani wala katoa kasoro Uislamu. Amezungumza Waislamu wasome, wamebaki katika ujahilia au ujinga wa kujisifia, lakini hawawezi kuyafanya yale mambo ya kielimu. Kwani hilo nalo unakataa nini? Unakataa nini? Lazima tuamrishane. Mungu anasema lazima tuwe na silaha, tufanye maandalizi ya silaha, tuwe na ngome kweli kweli. Mbona hatuna hivyo vitu? Sasa anaposema Yusuf Abdi unampinga nini? Kwa tusitake kuwa tunadanganya watu, kwa tunaongea maneno kama watu wa darasa la 7 tu au wa darasa la 4 tu, kufanya watu kama wajinga. Naye ndio matatizo yetu sisi Waswahili. Nakumbuka maneno moja Sheikh aliwahi kuniambia, Mwaipopo, Mombasa usikione usifikiri kuna Waislamu au Dar es Salaam au Zanzibar, au wote Waswahili tu. Tofautisha Uislamu na Uswahili ni vitu viwili tofauti, ndugu zangu. Sasa hawa wanaokwenda kusoma hawa ndio Waswahili hawa. Waislamu wametulia safi. Waislamu wako Mombasa safi. Waislamu wako Nairobi safi. Waislamu wako Dar es Salaam, wako Zanzibar safi. Hawa wenye kelele ni Waswahili, sababu sifa ya Waswahili ni kelele, majungu, husuda na vijembe, ndio kazi ya Uswahili. Kwa ndugu zangu, mimi nataka niwaambieni, acheni dogma, kuzogomana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hawa salafi achaneni nao. Sisi tushikamane, tujenge dini, tufanye kazi ya Mungu, tuambie watu wamwamini Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Narudia tena, jana nataka asomeshwe na si ndio wenye kumsomesha. La kwanza. La pili, tunahitaji kufanya dialogue kubwa sana au muhadhara au debate kubwa sana hapa hapa Arusha, Tanzania. Gharama yake nimeshaieleza, na ukitaka kuelezwa yote tutakueleza. Kwa namba yetu ya kuendelea kufanya fundraise yetu au harambee yetu ni hapo inapita hapo chini, namba ya Voda kwa watu wa nje, kwa watu wa ndani ya nchi, na unaweza ukanipigia, nitakueleza utaratibu wote ukoje, na nitakueleza utaratibu wa mkutano utaendeshwaje. Hii dini ni pana tu, usije ukaidanganya mtu mmoja ndio anaweza katangaza hii dini, hapana. Na kwa kweli Waislamu wa duniani na Tanzania, kama hamtokuwa wa kweli kukubali mimi Sheikh Mwaipopo na wenzangu kwa Afrika Mashariki, yani historia ya Uislamu katika mihadhara Afrika Mashariki, huwezi kuendesha historia bila kumtaja Mwaipopo. Sisemi kwa kujisifu, nazungumza kwa kweli. Ningekuwa mcheza mpira basi ningeitwa mimi ni Ronaldo au Messi wa Tanzania. Ukienda Nairobi wako wahubiri, ukienda South Africa kwa Sheikh Ahmed Deedat, ukienda India kule Mumbai yuko Sheikh Dr. Zakir Naik. Kwa hiyo haya ni mafanikio Sheikh Mazinge. Tumefanya kazi hata kama tuna madhaifu, lakini kazi ya Mungu tumeifanya na watu wameiona na watu wanaingia katika dini. Sasa wewe kama unatuchukia sisi, ina maana unachukia dini, sababu sisi tutasimamia dini. Kama unatuchukia sisi, basi ni wazi kwamba hata dini wewe ni muongo, unaichukia, ila unawacheza shere watu. Kwa mimi niwaombe, niwashukuru sana na nimshukuru sana kijana huyu aliyekuja kuchukua maamuzi ya busara.
Turudi katika haki, tushikamane katika haki. Nakuombeni sana sana Waislamu tuweze kufinalize ili tuweze kukamilisha mkutano wetu wa siku ya Jumapili na Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 12 jioni. Inshallah Mwenyezi Mungu atatia nguvu, na kila atakayeweza kufanya hili kukamilisha zoezi hili, basi mimi namwombea kwanza dua yangu hapa hapa nilipo. Kila atakayeweza kufanya kufanikisha hili, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu ampe daftari kwa mkono wa kulia. Atakayeweza yeyote kukamilisha hili, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie siku ya Kiyama apewe na Mwenyezi Mungu daftari lake kwa mkono wa kulia. Na Mwenyezi Mungu amjalie siku ya Kiyama awe chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ajalie siku ya Kiyama kila atakayelifanya hili, siku ya kutoka kwake roho, Mungu aitoe roho kwa huruma na upole. Na kaburini kwake Mwenyezi Mungu ajalie kuwa miongoni mwa mashimo ya peponi. Na kama wazazi wake wametangulia katika haki, ndio iwe sadaka kwa ajili ya wazazi wake, mama yake, shangazi zake, babu yake, wajomba zake na ndugu zake wote. Na kila atakayejalia, basi Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri duniani. Kama alikuwa anaitwa mfanyakazi, basi aitwe yeye ndiyo bwana, asitumwe tena, bali atumikiwe, na awe bwana na awe juu kuliko juu kuliko kwa vyote. Na Mungu amjalie kumwondolea maradhi. Hii ndio iwe kafara, fidia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, atibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Basi kwa sadaka hiyo yote atakayeweza kuchangia na jambo hili likasimama, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi mambo yake yaende, amuondolee maradhi, mitihani ya familia, mitihani ya jambo lolote baya, na kila kilichokuwa kibaya Mungu amwepushe nacho, amfanye kuwa miongoni mwa waja wema, ampe subira kama aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, amjalie hekima na busara kama aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, ampe ufalme kama wa Nabii Suleiman ya Rabbil Alamin. Hii ni dua naiomba kwa kila atakayeweza kuchangia. Mwenyezi Mungu mpelekee dua hii duniani kokote, Afrika, Ulaya, Asia, India, Arabu, kokote itakakofika dua inshallah Allah amfanyie wepesi. Kwa haya machache, hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.